Basi mtazamaji wa televisheni yetu pendwa kabisa ya Msuya TZ TV, leo ni siku nzuri kabisa, tarehe 1 mwezi wa 9. Tukiwa tumetoka katika mkutano wetu mzuri kabisa, mwenyekiti CWT wilaya akipewa kampani kabisa pale na viongozi kadha wa kadha kutoka wilaya, lakini pia mgeni mwalikwa kutoka CWT mkoa pia alikuwepo pale. Lakini huyu mbele yenu basi ni Comrade Mr. Kadeghe, mhasibu kabisa wa wilaya yetu ya Babati kutoka CWT. Umeonaje mkutano wa leo? Unaweza kusema jambo lolote kuhusu mkutano wetu wa siku ya leo?
Ni kushukuru kiongozi msemaji wa msema chochote wa chama cha walimu wilaya. Kwa kweli mkutano wa leo ulikuwa ni mzuri sana ukizingatia mahudhurio ya walimu kutoka kata ya Kashi, Galapo pamoja na Endakiso wamehudhuria vizuri kabisa. Kwa kweli masuala kadha ya kadha yameweza kuzungumziwa ikiwepo ni sheria na kanuni za kazi, pia chimbuko la vyama vya wafanyakazi, mwenyekiti wa mkoa ameweza kutirika vizuri.
Naam.
Lakini pia swala la MCB, Mwalimu Commercial Bank, limeweza kufafanuliwa vizuri, bila kusahau SACCOS ya walimu ni jambo ambalo limejitokeza na limeweza kujibiwa vizuri na walimu wamehamasika kujiunga na chama na wanaendelea kukipenda chama chao.
Safi kabisa. Huyo ni mwenye tunasema ni mhazini wa chama cha walimu CWT Babati. Lakini pia katika msafara huu si haba ukaona basi watu kadha wa kadha, viongozi mbalimbali, wajumbe mbalimbali ukawaona hapo nyuma kabisa, unaweza ukaona basi makomredi safi kabisa pale, tunamuona mzee wetu safi kabisa pale. Leo chama kilikuwa kimeshiba kweli kweli, lakini pia kitengo K safi kabisa kinawakilisha hapa. Mama namuona pale. Hakika leo ni siku ya baraka nzuri kabisa, mkutano umekaa safi kabisa. Lakini hao ni baadhi ya viongozi wachache tu, ambapo leo nitampa nafasi kidogo tu mama aweze kuongea jinsi mkutano leo ulivyoenda na alivyojisikia faraja kuwaona wanachama wamehudhuria kwa wingi kabisa. Mama, karibu sana mama wangu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, siku ya leo ni siku ya furaha sana ambapo viongozi mbalimbali tumekutana, ikiwepo kitengo K ambapo tulishirikishwa.
Asubuhi saa 2 kamili tukutane ofisini. Haya, twende tena.
Kwa kweli tumezungumzia mambo mazuri yanayohusiana na chama, watu wameridhika, wanachama wamekifurahia chama. Naamini kupitia yale yote tuliozungumza, wanachama watakipenda chama zaidi na tutaendelea kuhamasisha zaidi wengine waendelee kukipenda chama. Asante.
Helwa helwa, mambo yanazidi kuwa ni moto, ni pambe kabisa, amepara para sawa sawa kabisa, tunasema mambo yametaradadi kabisa. Basi hivi punde ukikaa katika TV hizi za Msuya Television nitakuletea hotuba nzuri kabisa ya mheshimiwa mwenyekiti. Kwa sasa sipendi kumbughudhi, maana bado anapokea miujiza kutoka kwa Mungu aweze kuongea nini katika TV hizi. Lakini nyuma kabisa hapa nimpe mzee wangu aweze kusema jambo kidogo kuhusu utaratibu wa leo ulivyoenda. Tuanze na mzee wangu upande wa kulia kabisa pale.
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda kwa kweli kuwashukuru wanachama wote wa kanda ya Kashi, Galapo pamoja na Endakiso. Tumefanya kazi nzuri na kazi za viongozi leo zimeonekana kwa muda mfupi sana wa miezi 6. Kazi zimefanyika na habari ya MCB imezungumzwa vizuri. Mambo yote yale yanayohusiana na kanuni za chama pamoja na wawakilishi wa matawi pamoja na mambo mengine yote ambayo wanatakiwa wayafanye wameyasema vizuri sana, likiwemo suala la ufunguzi wa mafaili pamoja na ununuzi wa vitu mbalimbali vya kiofisi kwenye suala la matawi pale, likiwemo suala la muhuri wa chama ambao umeelezwa kwenye kanuni za chama kwenye zile fomu za uchaguzi kipengele cha 6 kunatakiwa kuwe na muhuri wa chama pamoja na mambo mengine yote.
Kuwepo swala la taaluma.
Wanachama wamempongeza mwenyekiti pamoja na kamati yote ya utendaji kwa ujumla kwa kazi nzuri walioifanya kwa muda huu mfupi, na wamewataka kwa kipindi kinachokuja waendelee kuboresha zaidi utendaji kazi ili chama chetu kiweze kusikika vizuri kabisa katika wilaya yetu ya Babati pamoja na taifa kwa ujumla. Asante sana.
Comrade kiongozi, pembeni yako hapo, hebu sema kidogo kuhusu chama leo.
Zungumzia taaluma, zungumzia.
Asante sana. Nikushukuru sana msemaji wa chama, naitwa Bwana Peter Yame. Nimefurahi sana, mambo yameenda vizuri kwa upande wa chama. Tumeweka swala la ushirikiano na ushirikishwaji na uwajibikaji, kwamba haki na wajibu. Zoezi hili mwenyekiti ameliongoza vizuri, kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri sana. Asante sana.
Safi sana. Pembeni.